Siku za hivi karibuni, stori kuhusiana na manyanyaso dhidi ya mabinti wa Kiislamu kuvuliwa hijabu zao zimekuwa ni kubwa katika mataifa mbalimbali, likiwemo taifa la India lililokuwa na mzozo mkali zaidi. Katika nchi ya New Zealand, binti wa Kiislamu alipigwa vikali na hijabu yake kuvuliwa katika shule moja ya sekondari ya wasichana iliyojulikana kama Otago. Msichana huyu anaitwa Hoda Aljamaa mwenye umri wa miaka 17. Alifanyiwa ukatili huu mnamo Februari 9 mwaka huu. Yeye na wenzake watatu waliombwa na wenzao wawafundishe maneno ya matusi ya Kiarabu, lakini wao wakakataa. Ndipo wakaanza kutukanwa na kushambuliwa kimwili. Hoda yeye alipigwa maeneo ya kichwani, usoni, shingoni na mabegani na kupelekea majeraha makubwa ikiwemo mtikisiko wa ubongo. Baadaye Hoda alikimbizwa hospitali na baba yake, lakini licha ya kupelekwa hospitali, vurugu hazikuishia hapo, ziliendelea kuwepo siku hadi siku. Wabaguzi dhidi yao waliwatemea mate na kuwaita Waislamu magaidi, na wakaenda mbali zaidi hadi katika ubaguzi wa rangi. Hii si mara ya kwanza kwa Hoda kufanyiwa vitendo hivi vya kikatili. Mara kwa mara amekuwa akifanyiwa. Una maoni gani kuhusiana na hili? Basi acha komenti yako hapo chini, na pia waweza kulike na kushare taarifa hii. Usisahau kusubscribe channel yetu ya AQ Online TV kwa habari, matukio na taarifa mbalimbali.